Ladies and gentlemen, I've been asking a number of Kikuyus, especially the elder ones, those above 70, those who were there during Kenyatta's time. And I've always wanted to know why the Kikuyus have always found it very difficult to vote for Raila Amolo Odinga. But the findings are shocking because none of them is convincing. None of them seems to be ideological. Mengi ni siasa ambazo hazina maana yoyote. Mambo mengi ambayo yameridhishwa kwa jamii ya Wakikuyu ni ya kusikia tu, hayana mashiko, hayana msingi wote, if you ask me. And a number of them were referring to the differences that came when Jaramogi Oginga Odinga formed KPCU. Is it KPCU or KPU? And that party made Kenyatta feel that he was very insecure. He felt that Jaramogi wanted to overthrow his government. And you remember the fiery Kisumu speech that was given by Jomo Kenyatta. So the seed of tribalism was planted during that time. And since that time, I was told that there was a time that the Kikuyus took oath that they were not going to let Jaramogi continue to disturb Jomo Kenyatta's reign. But of what benefit has this brought to this nation other than huge losses? Indeed, the current situation that we find ourselves in is as a result of this kind of animosity. I would like you, ladies and gentlemen, to listen to this fiery speech by none other than the founding father of the nation.
Kitu gani KPU? Wanasema tume, tume kwa mama zetu, tume. Wanaleta nini katika kitu? Wanafanya nini katika nchi hii ya Wajaluo? Wanafanya nini KPU? Tuambieni. Kitu gani? Hakuna, ni mdomo mtupu kama punda vile analia katika msituni, hakuna kitu kingine. Lakini serikali yenu tukufu inafanya mengi kwa wananchi na itazidi kufanya mengi kwa wananchi.
Ladies and gentlemen, listen to the tone of Kenyatta. Angry, abusing Jaramogi Oginga Odinga, kumlinganisha na punda. And this is just because of having KPU, an opposition party that came as a result of realizing that you are losing the dream of a nation. It was wrong in my view. It should not have happened. Listen to this, ladies and gentlemen.
Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wa serikali hii ya Kenya ninasema siwezi kukubali mtu au vikundi vya watu kuchezea serikali yetu katika ardhi yetu tuliyoipigania. Hapana. Na kwa hivyo baada ya kupayuka payuka, rafiki yangu, nenda fundisha watu wako kulima mashamba yao wapate faida, na wako tayari kama wanawafundisha, baada ya kupiga piga kelele huko kelele kule. Kwa hivyo ndugu zanguni, sisi tunataka kuonyesha kwa vitendo uhuru wetu hauwezi kwa midomo mitupu. Uhuru wetu ni vitendo, kuonyesha kwa vitendo, tunafanya hii, tunafanya ile, hiyo ndio tunataka. Lakini watu wa kupayuka payuka sisi hatutaki hata kidogo. Tunataka hii nchi hii tulime. Mimi nilikwenda karibu na kwako wewe Bwana Odinga kule juu.
Sikiliza vile ambavyo anamwambia Jaramogi Oginga Odinga ati alienda karibu na kwake, kamuuliza sijui unalima wapi nini nini. And I want you to listen to a man who was very insecure, a president who could not withstand any opposition, and you'll be able to understand why Uhuru Muigai Kenyatta went for Jaramogi Oginga Odinga.
No, for, I mean, for Raila Amolo Odinga. And you also be able to understand why the differences between these two communities.
Kwa midomo mitupu. Uhuru wetu ni vitendo, kuonyesha kwa vitendo. Tunafanya hii, tunafanya ile, hiyo ndio tunataka. Lakini watu wa kupayuka payuka sisi hatutaki hata kidogo. Tunataka hii nchi hii tulime. Mimi nilikwenda karibu na kwako wewe Bwana Odinga kule juu, nimekwisha peleka youth kufyeka misitu huko, kufyeka majani watu walime. Na nilipokwenda huko, nilipoangalia angalia, wananiambia, "Mzee, watu wanakwisha fyeka, lete majembe ya kulima mashamba haya." Mimi nasema kwa njia mzuri, mimi nitaleta majembe. Wanageuka wananiambia, "Mzee, na nani atashimba hii shamba?" Nikawaambia, kwa mama zenu, kama hamtumii mikono yenu kushimba udongo wenu mtoe mali, basi shauri yenu, mjililie serikali. Kwa hivyo rafiki yangu, wafundishe hawa watu wetu, sababu wana akili, wana nguvu ya kushimba mashamba yao, walime mashamba yao, watoe mali kuliko kupayuka payuka hovyo hovyo, na wewe uwasaidishe. Nimefanya na wewe bwana, na hakuna rafiki kuliko wewe. Kama ungekuwa wewe ni mtu wa kweli Odinga, ungesimama na kusema hiyo mimi nasema ni kweli, sababu hata ndugu yangu mwenyewe, kile nilikupenda wewe, sikumpenda ndugu yangu kama wewe. Haya, mzuri, kama iko na chakula ya kutosha vizuri. Haya. Sasa wanakwambia wao wako njaa. Sasa mimi nasema sababu sikuja hapa tujibiane hivi, umekubali kama hiyo ni kweli, na kama ni kweli tufanyie wananchi wetu kazi baada ya ugomvi wa bure, baada ya watu yako kutia tupa tupa maneno maneno pale, wamepata faida gani? Wengi watalala ndani ya jela, wengi wamekwisha pigwa na askari, walipata faida gani? Unafikiri mimi naweza kupenda mambo kama hayo? Kwa nini wewe hapana mbele chakula? Unashibisha tumbo yako na wao wanawacha na njaa, unawaambia kwenda kazi. Kwa nini wewe hapana wapa chakula kama hakuna njaa? Baada ya kuja kutupa tupa mawe. Sasa ndugu zanguni, mimi nasema kwamba ni lazima hii nchi yetu ni nchi yetu, na mimi nasema tena kwamba hatuwezi kutaka mtu au watu kuharibu nchi yetu. Hatuwezi kutaka mtu au watu kuharibu uhuru wetu. Umoja wa watu wa Kenya utadumu, sababu sisi wote ni ndugu. Mbeberu alitaka kututenganisha, akisema huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluhya, huyu ni Maasai, huyu ni Mkamba, huyu ni Mswahili. Nitengane hayafurahi, sababu katika doctrine yake, katika mipango ya beberu ni divide and rule, gawanya ndio uweze kutawala. Labda walikugawia hiyo kitu baba, na wewe unataka kutugawanya gawanya ndio tutawale. Hatutakubali hiyo, tunakataa, tunakataa. Haya, mimi niko na uwezo, na mimi kama najua rafiki yangu, mimi niko na uwezo, ndio mimi niko na uwezo, na mimi nitatumia uwezo wangu kwa njia nzuri, hapana kwa njia ya kutupa tupa mawe pale njiani, njia nzuri.
And mark you, when Kenyatta was saying this, Jaramogi was present, was there. And that is why he is answering him back. Because Kenyatta is accusing Jaramogi as the father of tribalism, that he inherited this, he learned this from the colonialists.
And that is why you see the audience rising up, saying, no, it is not the case. You see a very intolerant head of state, a person who could not withstand a contrary opinion. I think this is what we are even experiencing today, ladies and gentlemen.
Labda walikugawia hiyo kitu baba, na wewe unataka kutugawanya gawanya ndio tutawale.
Sikia?
Haya, tutakubali hiyo? Tunakataa, tunakataa. Haya, mimi niko na uwezo, na mimi kama najua rafiki yangu, mimi niko na uwezo, ndio mimi niko na uwezo, na mimi nitatumia uwezo wangu kwa njia nzuri. Hapana kwa njia ya kutupa tupa mawe pale njiani, njia nzuri. Tutafute chakula ya wananchi, tutafute dawa nzuri ya kuwapa watu wetu, kama hospitali hii ambao wanataka kuiharibu. Tutafute dawa nzuri ya kuwatibu, tutafute mashule mazuri watu wetu wende wakasome, tufanye mabarabara mazuri watu wetu wapate kwenda katika njia nzuri na mambo kadhalika. Tutafute kulima kuzuri ndio wananchi wetu wapate mali kutoka katika udongo wao. Hiyo ndiyo kazi yetu tukiwa KANU, hiyo ndiyo kazi yetu, na tunawasaidisha wananchi wetu, na ni lazima tutazidi kuwasaidisha. Nitaendelea na kukuambia.
Ladies and gentlemen,
Tanzania the same. Then somehow Koreans
that is the speech by Jomo Kenyatta, the famous fiery speech in Kisumu. Jaramogi Oginga was there. The whole cabinet was there. And this one happened even after Jomo Kenyatta was advised by the military, no, military intelligence, not to go to Kisumu. Many lives were lost. You remember, for those of you who were there during that time, for those of you who can recall what actually happened, Kenyatta was pelted with stones and rotten eggs. Na kile ambacho kilifuata pale, it was Kisumu massacre. This was happening simply because Jomo Kenyatta was opposed to multipartyism. Today, we can see the same trend coming back. There's no much difference between what happened after Maandamano and what happened in Kisumu. Ladies and gentlemen, this is why people like J.M. Kariuki had to die. Simply because of telling Kenyatta the truth. Simply because of speaking the truth to the powers that be. And when you look at our country today, we find ourselves simply slipping into the same direction. And may God forbid. So there's nothing bad as tribalism. Because all said and done, the facts will always remain, and the truth shall always triumph. This is Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa, and may you have a lovely evening. Bye-bye.